Ndo mpaka leo dunia inapambana na Waislamu. Kwa hiyo ni vita baina ya Hizbullah na Hizbu Shaitani, kundi la Mungu na kundi la Shetani. Ndio dunia unayoiona, ni mapambano baina ya wanaomwabudu Mungu na wanaomwabudu Shetani. Nje ya Masihi Isa bin Maryam wapo. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 44, Injili ya Yohana sura ile ya 8, Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa 44. Nyinyi, Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi akiwafundisha, baadaye wakamvuruga, akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo wale watu wanaoikataa kweli, baba yao ni Ibilisi, ni kiumbe huyu, ana kundi katika kundi la wanadamu wanamwabudu. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, kuzini, kunywa mapombe, kuiba, kusema uongo, kucheza kamari. Mambo yote unayaona, ushoga, yote ni mambo ya kiibilisi ambayo ndio watoto wa Ibilisi wanayapenda kuyatenda. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, na watoto wake kama yeye baba yao ni muuaji. Ndio mnaona dunia imejaa wauaji. Watoto wa Ibilisi ni wauaji, watatuua, tutakwisha ndugu zangu msiponisikiliza. Baba yao hawa watu duniani ni wanaua, ndio wanaotengeneza mabiological weapon haya makorona, masijui monkeypox, wanatengeneza mavita duniani. Kazi ya hawa jamaa ni kuua watu tu, ni kutengeneza tu adui kwenye vyama vya upinzani, sijui na vyama tawala, sijui kwenye michezo Yanga na Simba, baada, yani ili mradi watengeneze kambi mbili wanadamu tuuane, kwa sababu baba yao hawa jamaa ni muuaji. Na kila anayemwabudu mtu shetani, anayemwabudu Ibilisi atakwambia toa mtoto wako, sijui toa mama yako, kazini na binti yako wa kike. Hayafai haya majitu. Sasa na watu wanaoyapenda haya mashetani, na wao ndo hivyo hizo kazi zao ndo hizo hizo. Wakati Eliya, wakati wa ujio wa kwanza akiitwa Yohana Mbatizaji, aliwaambia pale Yordani wale waliokuwa wanamsikiliza pale. Ukisoma Luka 3 mstari wa 7, sasa basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaona nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Kwa hiyo kuna kizazi cha shetani na kuna kizazi cha Mungu. Kwa hivyo nje ya Masihi tulikuwa tunapambana vita, jihadi, tunaingia vitani. Ndio mtume amefanya hivyo hivyo, Waisraeli wamefanya hivyo hivyo. Sasa katika hii dunia wao wameacha wametuzidi nguvu, kwa sababu sasa wameacha vita vya mkono. Baada ya watu wa Mungu kupoteza nguvu ya imani, wakaja na mfumo mpya wa kutumia uchawi kutawala dunia hii. Ndio wanaitwa Illuminati, ndio wanaitwa Freemason. Nguvu yao iko kwenye uchawi. Kwa hivyo leo mtu mwenye heshima katika dunia saizi ni mtu ana power of Satan. Ndio unaona wachungaji wanaheshimika kwa sababu ya nguvu za kishetani alizokuwa nazo, baadhi, sio wote. Mashehe, yani shekhe ni yule ambaye ana uwezo wa kumsomea mtu dua mambo yake akaenda, anaitwa shekhe. Mashetani watupu hao, kwa sababu wana nguvu za uchawi. Nguvu zao ni uchawi. Watoto wa shetani saizi hawapambani na mtu, kuua wanamalizia tu, lakini wanakuwa wameshakuroga, wameshakutia kwenye matatizo, wanakutia, wanaroga usafiri wako, unapata ajali unakufa, wanatia uchawi wao, unafukuzwa kazi, wanatia uchawi wao, unaugua maradhi, unatembea hospitali mpaka unafilisika, watoto wanakufilisi kwa sababu ya uchawi wanaokutupia. Sasa katika hiki kipindi ndipo Mwenyezi Mungu alimuandaa mwanadamu mmoja.
ambaye kupitia yeye tunaacha kugombana sasa na hawa watu ambao ni kizazi cha shetani, tunaenda kugombana na shetani mwenyewe. Huyu mtu ndiye anaitwa Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Ndio maana Waislamu nazidi sana kuwafundisha habari za shahada ya tatu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaani bila Masihi Isa bin Maryam hakuna Muislamu ana uwezo wa kupambana na shetani akamweza, hayupo. Labda awe mganga atumie shetani kupambana na shetani mwenzake. Kwa hivyo huu ni uadui. Kwa hivyo ili uweze kushinda vita iliyoko saizi, kwanza unatakiwa kufahamu kwamba kwa sasa hizi wewe huna haja ya kupambana sijui eti polisi ndio wanaoteka watu, sijui serikali, sijui kuna uchaguzi, kuna sijui nini nini. Toka huko. Saizi hawa watu wanaua watu kupitia nguvu za giza, wala sio serikali. Inawezekana kwenye serikali kuna kundi la hawa watu mafreemason, kwenye Chadema wamo, kwenye CCM wamo, uraiani wamo, kwenye Yanga wamo, kwenye Simba wamo, kwenye mabongo flava huko, kila mahala kuna kundi la watu wa shetani. Wote hawa wanataka kutawala hii dunia na lazima watoe makafara. Wa kwenye siasa anataka utawala, wa kwenye usanaa anataka kuwa maarufu na nyimbo zake zisikilizwe apate umaarufu. Wa kwenye mpira anataka akicheza mpira ashinde. Wa kwenye kanisani shekhe anataka akiomba dua, dua zake ziitikiwe. Wa kanisani mchungaji anataka akifanya kazi. Wote hawa ni watoto wa Ibilisi, amewapa nguvu zinaitwa nguvu za uchawi.